Haleluya!
Hallelujah.
Igeni imani yao, manake endeleeni kuamini, endeleeni kupenda, endeleeni kuwa na amani, endeleeni kutumikia Mungu.
You consider their ways. Meaning, go on believing. Go on loving. Go on having peace. Go on serving God.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ni yule jana, leo na hata milele, bado ni wa baraka, bado ni wa uzima, bado ni wa amani.
Because it's the same yesterday and today and forever. He is still of blessings. He's still of life. He's still of peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Uliona amani, uliongozwaje?
You saw peace. How are you led?
Uliaminije?
How are you made to believe?
Ni lipi la Mungu lililoongozwa kwale mpaka ukaona amani?
Which word of God were you led in until you saw peace?
Iga.
Then follow it.
Kuiga maana yake ni kuendelea, ni kutosita.
Follow means enduring in it and not hesitating.
Yeye ni yule jana.
He's the same yesterday.
Haleluya! Ndio nilipofundishwa
Hallelujah. So when I was taught,
siku moja mhubiri akaniita akaniambia, Rimba, nyumbani amani inakuja, si ungoje mwingine ageuke.
one day the preacher called me and told me, Rimba, peace is coming. Don't wait for your partner to change.
Maneno si chumvi, useme siku moja ya tayari yakolee.
Word is not salt for it to be spoken and you get unto it.
Mumeoana, kila mmoja haelewi mwenzake.
You've been married. Everyone should understand the other.
Sasa usichukulie tu inatakikana ajue hili, inatakikana ajue hili, inatakikana ajue hili.
So don't expect them to just know something, that they should know this, that they should know that.
Anajueje mapenzi yako ni yapi yeye?
How will she know your will?
Sasa umesema leo, kesho wataka tayari yawe yameshikwa yametendwa.
So you say today, tomorrow you want it to be done to you.
Ni uendelee kusema mimi nilisema, na mimi nilisema, na mimi nilisema, na mimi nilisema.
You have to go on saying that I said, I said, and I said, and I said.
Oho, kumbe mapenzi yake huyu ni hili.
Okay, okay. So this is the will of this person.
Pengine aliona ni kwa siku hiyo moja umetaka ufanyiwe hili, lakini kesho useme jana nilisema.
Maybe she saw you've wanted it to be done on that day. But if you say yesterday I said, then tomorrow, then you say the other day, what did I say?
Oho, kesho tena limeachwa useme juzi nilisemaje? Aha, kumbe kutaka kwa huyu ndugu furaha yake ni hili, ni mkarango huu.
Okay. So whatever my husband wants, this is his joy. It's this cooking.
We wasema ah.
So you say now,
Haleluya.
hallelujah.
Jana nilisema tayari, mbona waingia uchungu mara ni kwe kwe kwe.
I said yesterday, then you are getting into bitterness and you have a congested chest.
Ujumbe akanambia, we maneno si chumvi yakolee tayari siku moja.
The messenger of the told me, words are not salt for them to be heard on the same point.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmeoana sasa, mko katika hali ya kusomana sasa, mpaka akuelewe wewe watakaje, furaha yako ni nini, kula kwako kukoje, kuvaa kwako kukoje.
You've been married, so you are now understanding until she understands what you want, what is your joy, what you like eating, how you like putting on.
Haleluya.
Hallelujah.